Mambo vipi? Ndiyo kaka. Sasa spika wetu wa bunge bwana, juzi nimemsikia anaongea kwa mara nyingine. Kiukweli katika historia ya Tanzania hatujawahi kupata spika wa bunge wa hovyo kama huyu wa sasa. Yaani spika mmoja wa ajabu sana. Anachokifanya sijui afikirii kwamba hichi kitaleta madhara gani katika taifa. Kwa sababu gani? Juzi katolea mifano mingi sana juu ya swala la bandari ya Dar es Salaam. O, sijui Dar es Salaam mdomo mdogo, o, bandari ya Dar es Salaam bahari yake ina maji ya kupwa na kujaa. Sasa huyu jamaa nahisi tangu azaliwe kwanza bahari haijui, kwa sababu huyu katokea Kongwa. Kongwa ni sehemu kame, hakuna bahari kule. Angewatafuta watu wanaoishi karibu na bahari akawaambia tabia ya bahari ni hiyo, kupwa na kujaa, na ndio maana inaitwa bahari, kupwa na kujaa. Kuna kipindi maji yanaingia, kuna kipindi maji yanatoka. Kinachotakiwa kwenye maji ya bahari, hasa maeneo ya bandarini, ni kina kirefu cha maji, na ndio maana serikali imeligundua hilo, imeamua kuchoronga au kuchimba, kuongeza kina cha maji ili kuruhusu meli zote zipate kuingia pale Dar es Salaam, na ndicho kinachofanyika mpaka hivi sasa. Inaongeza ukubwa wa eneo na urefu wa kina cha maji, na ndio maana hapa katikati tulishuhudia meli nyingi tu kubwa za kisasa zimeingia pale. Kuna meli iliingia karibu imebeba magari 300 iliingia pale bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo katika hili yeye analong'ang'ania ya bandari ya Bagamoyo kwa hivi sasa halina faida katika nchi yetu kabisa. Cha kushangaza zaidi, anashindwa kuelewa kwamba sisi tuna bandari tatu. Tuna bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara na bandari ya Dar es Salaam. Serikali ishatoa dira na mwelekeo, bandari ya Tanga imeboreshwa na ndio maana mpaka sasa juzi tu hapa mama yule kaenda kutia saini kule mkataba wa bomba la mafuta ile kutoka Hoima mpaka Tanga. Ina maana imeboreshwa kiasi kikubwa ile bandari ya Tanga. Pili, bandari ya Mtwara katika nchi yetu ndo bandari yenye kina kirefu cha maji. Kwa hiyo kama serikali inataka kuwekeza fedha nyingi au fedha, inaweza ikaboresha tu bandari ya Mtwara ambayo ni kurekebisha tu ile bandari ya Mtwara, kwa sababu ina kina kirefu bandari ya Mtwara. Na kingine amesema wale wawekezaji wametoka kwenye siku 100 tu za Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi wamekwenda Zanzibar kuwekeza wale wa Omani. Sasa kama wamekwenda kuwekeza Omani, si ndio wamekwenda kuwekeza Zanzibar, si ndio kitu kizuri zaidi? Kwani Zanzibar si moja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni ardhi ni ile ile. Kwa hiyo kama wamekwenda kuwekeza Zanzibar ni kitu kizuri hicho. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tena sisi hakuna sababu ya msingi ya kutafuta nguvu nyingi ya kuwekeza bandari ya Bagamoyo, wakati wale wawekezaji kumbe wameshakwenda kuwekeza Zanzibar. Na imani mimi kama wamewekeza Zanzibar, bandari ya Zanzibar ikiwa nzuri zaidi au bora, inabeba hizo meli ambazo zinasema yeye meli za kisasa, maana anatoa na mifano kabisa. Meli za kisasa zina ukubwa wa viwanja vitatu, hata vikiwa viwanja sita, ndugu yangu. Hivi kuna meli hapo ambayo ishawahi kuja imeshindwa kushusha mzigo Dar es Salaam eh? Na kama ikishindikana hivyo, basi sitakwenda kushusha huko Zanzibar ambao wanajenga bandari ya kisasa. Kwa hiyo wakishaenda kujenga Zanzibar, wakaenda kushusha Zanzibar, ndio imekuwa na iko Tanzania hiyo. Kwa hiyo wandugu zetu kwanza wa Zanzibar watakuwa wamepata uchumi, wameboresha hali zao za kiuchumi. Kwa hiyo sio tatizo hilo, ndugu yangu Ndugai. Wewe bwana, kama umechukua hiyo hela, alishawahi kuongea rais wetu marehemu, kama ulipokea hiyo hela kwenye mkono wako, basi utatafuta njia yoyote iliyokuwa wazi, hiyo hela utaitema. Lakini kwa kipindi hiki serikali, juzi tumemsikia waziri mkuu kashasema kwamba kipaumbele kwa serikali ni kuendeleza miradi mikubwa hiyo miwili na miradi mingine midogo midogo. Kwa hiyo kama wewe uliichukua hiyo hela kupitia mkononi, basi utatema sehemu yoyote ile iliyokuwa wazi, utabidi uitoe sehemu yoyote iliyokuwa wazi, utaitoa hiyo pesa. Unaona? Kingine, juzi Mbunge wake Shabibu kazungumza wazi kabisa, sijui hilo swala wanalielewa hao wabunge wetu kwamba kuna kitengo, kuna kampuni inachukua vinasaba, sijui inachukua karibu bilioni 7 kwa mwezi, wakati hiyo kazi wanaweza kufanya TBS. Cha kushangaza zaidi, akatokea mbunge mwingine anaitwa Tabasamu akasema sio bilioni 7 mzee, inakwenda karibu bilioni 30 kwa mwezi, serikali inapoteza kwa kazi hiyo ambayo TBS ambayo ndio kazi yao wangeweza kuifanya. Na ilifikia kipindi mpaka mbunge mwingine akasimama kama vipi awataja wabunge, spika wa bunge, hilo swala yeye akalikataa. Sasa hapo ndo naposhangaa mimi, ndani ya bunge kuna rushwa, ndani ya bunge kuna rushwa na fedha nyingi ya serikali inapotea, bilioni 7, bilioni 30 kwa mwezi inapotea. Kama wewe spika uliyekuwa makini, si ndio takiwa hapo ndo ushaanza kupewa kazi na wewe umepewa kazi ya kusimamia serikali, si ndio takiwa uanze kazi hapo, useme jamani, hizi bilioni 30 ni nyingi sana, na bado watoto wetu wanaishi katika mazingira magumu, wanateseka. Kwa maana hiyo tupambanie hii bilioni 30 irudi upande wa serikali ipate kutoa huduma nyingine, kwa sababu hiyo ndio kazi yako wewe, kuisimamia serikali, kulinda maslahi ya serikali. Sasa serikali inapoteza hela kiasi hicho, wewe ndio kwanza unakataa hayo majina ya wabunge wako yasitajwe. Sasa wasiwasi wangu mimi unakuja hapo katika haya makampuni haya ya uwekezaji humu ndani humo, ndo katika mazingira kama hayo, nyinyi makampuni hayo mnashare nayo, na ndio maana mnayalinda, hamtaki yaguswe wala yazungumziwe. Kwa hiyo kama kweli wewe uko makini, hili swala la alolizungumza aloliibua mbunge wako mwenyewe, tena kachaguliwa na wananchi, ilitakiwa wewe ndo usimame imara hapo, uanze kutoa kauli zako, jamani, hii bilioni 30 ni nyingi sana, hebu tuifuatilie kwa kina, tujue hii bilioni 30 tunairudisha vipi upande wa serikali, na hii kampuni tujue ina umuhimu gani, kwa sababu Shabibu kule kaweka wazi tu, weka vitone tu, si kwenye nini, mtu anachukua bilioni 30 kwa mwezi, huku watoto wetu wanateseka jamani, shule hazitoshi, madaktari wetu mnawapa hela pungufu, walimu wetu hela ndogo. Yani kwa kweli hapa hizo katika hili bunge lako kuna tatizo kubwa. Spika wa bunge wewe kwa kweli hutufai, ndio natakiwa wewe kabisa, yani hapo kiuhalisia hicho kiti wewe kimekupwaya, hakikufai. Mwachie mama wewe aendeleze jahazi hapo, lakini wewe hufai kabisa Ndugai, ukweli uko hivyo. Cha kushangaza zaidi, unakwenda kulalamikia mishahara ya wakurugenzi wa TARURA, wanapokea mishahara mikubwa kuliko madedi. Sasa hapo unapoonekana, unapokuwa wewe ni mtu wa ajabu sana. Wewe mbona unachukua mshahara mkubwa zaidi kuliko mwalimu? Wewe mbona unachukua mshahara mkubwa kuliko nesi? Wewe mbona unachukua mshahara mkubwa kuliko dokta? Wewe mbona unachukua mshahara mkubwa kuliko polisi? Eh? Wewe na polisi nani anafanya kazi kubwa zaidi? Wewe na walimu nani anafanya kazi kubwa zaidi? Mwalimu si ndio anakufundisha wewe mpaka ukafika hapo? Mbona hupiganii mishahara yao ikawa mikubwa na nyinyi mkajipunguzia posho zikawa za kawaida, mnapeana maposho makubwa makubwa mpaka mnafikia kipindi mkikosa ubunge mnawapiga watu fimbo. Kwa nini eh? Ifikie kipindi hiyo nchi iendeshwe kwa usawa, walimu wapate haki zao stahiki, kwa sababu walimu ndio wanafanya kazi kubwa, ndio wanawatoeni nyinyi wanasiasa kama nyinyi wahovyo kama hivyo eh, hamwangalii maslahi yao. Leo wewe unaenda kulalamikia mishahara ya wenzio mikubwa kuliko mishahara ya mtu fulani. Wewe mbona mshahara wako mkubwa kuliko mshahara wa watu wengine hmm? Ndugai, jitafakari ndugu yangu, hicho kitu hakikufai tena, umeshashindwa. Acha huo spika hapo, uli kwenye ubunge wako tu, lakini kistaarabu kabisa wewe itakiwa huo ubunge huo spika uachie, kwa sababu umeshindwa kuisimamia serikali. Yaani mara ya tatu sasa hivi unakosea wewe tu mtu mmoja, inamaanisha nini? Na tunaomba TAKUKURU ingieni bungeni humo, kuna rushwa nyingi, na ndio maana unakuta hawa maspika kama hawa wanang'ang'aniza mikataba ya hovyo. Rais wetu aliyopita kashaweka dira ya nchi yetu hiyo hapo. Tuna uwezo wa kusimama wenyewe kujenga hiyo miradi. Ikiwa tumejenga Cherezo kule Mwanza, ikiwa tunajenga standard gauge kwa fedha zetu, ikiwa tunajenga SGR kwa fedha zetu, tutashindwa kujenga bandari na vijana wetu wakapata ajira eh? Au wakandarasi na mainjinia wetu wakaendeleza ujuzi. Hao wa China wawe vibarua wetu, tuwatume kama tunavyowatuma hao wengine.
Sio baadaye waje na masharti yao. Kashasema Injinia Kakoko kwamba serikali ina uwezo wa kuijenga bandari hiyo yenyewe kwa 2030 au 2035, kwa sababu pale TPA ile sehemu la Bagamoyo washanunua, ni eneo lao wenyewe, wameshatoa fedha kununua lile eneo. Kwa hiyo lile eneo ni la serikali. Sasa hii haraka hii, spika wa bunge wewe.